Pia upendo inatakiwa ikue, isishuke. Sikia sauti ya mtu mmoja Msamaria anapomkuta mwenzake ameumia, anasema chochote mtakachogharimia wekeni kwenye akaunti yangu.
Tilia. Kama mchungaji na mama mchungaji hawataongoza kukumbuka, na mshirika anakufa kiroho. Upendo ni kiungo kikubwa sana. Utasoma kwa wakati wako Luka 10 na mstari wa 30 mpaka 37, kwa sababu nataka nikupeleke sehemu na mwisho tuwe na maombi ili kupambana jioni ufike kwenye mkutano. Hebu niseme tabia chache za upendo. Moja ni kusahau yaliyopita na kuyachuchumilia ya mbele. Ili kudumisha upendo wa kindugu lazima kusahau mambo yaliyopita. Nimeomba na mama mmoja ambaye ameandika majaribu ya mume wake. Kila mume wake alipomsema aliandika. Alichelewa kumpa fedha ameandika. Alichelewa kurudi ameandika kwenye daftari. Sio? Unajua kwa nini pepo zinakaa sana wakati kwa mama? Wamama wana uwezo wa kutunza sana vitu kwenye moyo wao kuliko wanaume. Unafahamu wanaume hata angekuwa na watoto wawili ukamuuliza unakumbuka huyo mtoto alizaliwa lini? Ni wachache sana, hata hapa ningeinua. Alizaliwa lini, tarehe ngapi, mwezi wa gani, saa ngapi? Mama anakumbuka mpaka nesi aliyempokea. Kama siku zile alipanda mkokoteni, hata angekuwa na watoto 20 anakumbuka. Wewe sungura, nilikuzaa saa 6. Siku hiyo kulikuwa na jua kali. Nilikosa gari nikapakiwa kwenye mkokoteni. Sasa ile mioyo ya nyama wanatunza vizuri na vibaya pia. Mama ameandika akasema alinipiga kwenzi, hakunipa sukari. Nikamuuliza mbona hizi miezi mingine, akasema hii ya kufanya tatizo, hii alikuwa yuko salama. Mbona ukuandika na hapa mazuri? Ili nijue kupenda ni lazima nisahau yaliyopita. Nianze kujenga msingi wa kuchuchumilia mambo ya mbele. Haleluya. Mungu hafanyi kazi kwa mambo ya nyuma. Wafilipi 3 mstari wa 13 utasoma kwa wakati wako. Lakini tabia ya pili ya upendo ni kusamehe. Pepo nyingi zinakaa kwa watu ni kwa sababu walijeruhiwa na watu wao wa karibu na wameshindwa kuwasamehe. Sawa? Mathayo 14. No. Waraka wa kwanza Petro 4:8 mpaka 9. Namba 3, tabia ya upendo ni kutoa. Ukipenda kitu, mwanaume anapopenda mwanamke yuko tayari kutoa posa, yuko tayari kutoa mali, yuko tayari kuandaa sherehe. Hauwezi ukapenda kitu kama huwezi kutoa. Ukimpenda mchungaji utatoa pia kwa ajili ya mchungaji. Ukimpenda Yesu utatoa kwa ajili ya Yesu pia. Haleluya. Upendo unaenda na matendo ya kufanya. Amina. Lakini niendelee mbele. Namba 4, upendo, tabia ya upendo nyingine ni kuombea. Unapopenda kitu utakiombea pia. Lakini namba 5, upendo unatanguliza wengine. Unaona ni afadhali wengine wafanikiwe kuliko mimi. Unajali wengine zaidi. Hebu niseme tena kabla sijaja kanzu ya pili. Madhara ya kukosa au kutokuwepo na upendo. Moja, kila kitu huwa kinaonekana kibaya. Hata kama mtu ulimchumbia, ulimpenda kwa ajili ya sura yake nzuri, siku mkikorofishana ile sura itageuka kama matusi. Kila kitu, kama upendo haupo, hata kwaya wangeimba vizuri itasemwa vibaya. Mchungaji akihubiri vizuri atasemwa vibaya. Kila kitu huwa kinaonekana kibaya. Madhara mengine, ndoa nyingi.
Zinavunjika leo kwa sababu ya upendo kupungua. Maumivu makubwa ya ndoa yanatokana na nguvu ya upendo kuwa chini. Lakini namba tatu, maendeleo huwa yanasimama. Sehemu yote kwenye makwazo na magomvi, kwa mfano kwenye ndoa, mambo ya maendeleo, ujenzi huwa vinashuka chini. Lakini nikwambie namba 4, wengi hurudi nyuma kiroho na hata kukata tamaa ya maisha. Upendo unapokosekana, wengi wanarudi nyuma kiroho na kukata tamaa kabisa ya maisha. Lakini nikwambie namba nyingine, upendo unapokosekana unachangia mauti kwa sehemu kubwa. Wamama wengi wanapokosa kupendwa kwa usahihi wanaingia kwenye magonjwa ya vidonda vya tumbo, maumivu ya vichwa. Hata watu ambao hawapati watoto, siri kubwa ya kupata mtoto kwa matasa ni kuongeza kupendana zaidi kuliko kukosoana. Upendo ni kiungo cha juu sana. Mathayo 12:25 anazungumza ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hauwezi kusimama. Mathayo hiyo 12:25. Lakini niseme kanzu ya pili, alafu tutafika na ya tatu, tutakuwa na maombi. Kanzu ya kwanza ya Yusufu ni ndugu wanakuwa wanamchukia. Kanzu ya pili ya Yusufu ni kanzu ya uzushi kutoka kwa mataifa. Haya ndio maisha kanisa linapita. Fungua Mwanzo 39 mstari wa 11 mpaka 19, kama yule msomaji wangu yupo tayari.
Amen. Biblia inasema, ikawa siku moja akaingia nyumbani atende kazi yake, wala hapakuwa na mtu katika watu wa nyumbani humo ndani. Huyo mwanamke akamshika nguo zake akisema, lala nami. Yusufu akaiacha nguo yake mkononi mwake, akakimbia akatoka nje. Ikawa alipoona ya kwamba amemwachilia nguo yake mkononi mwake, naye amekimbia nje, akawaita watu wa nyumbani mwake, akasema nao akinena, angalieni, ametuletea mtu Mwebrania atufanyie dhihaka, ameingia kwangu ili alale nami. Nikalia kwa sauti kuu. Ikawa aliposikia ya kuwa nimepaza sauti yangu na kulia, aliacha nguo yake kwangu, akakimbia akatoka nje. Basi akaiweka ile nguo kwake hata bwana wake aje nyumbani.
Natosha. Unaona, hii ni kanzu ya uzushi. Hii inawakilisha mfano wa kanzu ya kuaibishwa. Yule mama anashika ile nguo kama ushahidi. Mume wake anapofika anasema huu ni ushahidi, Yusufu alitaka kunibaka. Piga hesabu wewe na mimi, kama tusingolijua neno leo, Yusufu angekuwa anaitwa mbakaji, sio? Hivi kama mshirika kabisa akabakia na koti la mimi mchungaji, sio? Akasema mchungaji alikuja hapa akataka kunibaka, nilipopiga kelele amekimbia, ameacha koti na kiatu. Unafikiri ni kwepesi sana watu kuamini sikufanya? Na mbaya huyu alikuwa ni mtu wa mataifa, anashika anasema msimuone hivi, anajifanya mlokole, ni mbakaji. Ushahidi ni nguo hii. Kila Yusufu alipopita huduma yake ilichafuka. Huyo ni mbakaji, anajifanya naimba, lakini mbakaji, ni mwizi, ni mharibifu. Heshima ya Yusufu ikaibishwa mpaka nje. Hebu msengenyaji ni kama kuku wa kisasa. Kuku wa kisasa anataga yeye halalii. Yeye akishasema neno, yeye mbele hajui mabomu yanayoendelea huko. Dhambi mbaya sana. Dhambi ya wizi pia. Mwizi anaweza kuwachonganisha humu, mtu akaiba simu humu, mkaanza kukamatana nyinyi wenyewe. Mwizi ni hatari. Na dhambi nyingine mchawi, mchawi hajulikani. Anaweza kuwa yuko smart lakini analoga.
Yusufu akaanza kunadiwa ni mbakaji, ni kanzu ya kuaibishwa kwa mataifa. Empiga hesabu, ndugu amemkataa, baba wa huo uongo. Katika Yohana 4 mstari 44, yeye ni baba wa uongo. Hakuna jambo linaloharibu katika maisha ya ndoa, kanisa, ndugu, jamii kama roho ya uongo ikipata nafasi. Inaweza kuwachonganisha vibaya sana. Hebu angalia Yesu alivyomuita majina mengi. Wengine wakamzushia ni mwenda wazimu, ni mulafi, ili yote kuharibu kazi yake, sio? Wengine wakamwita Yesu ni mkuu wa pepo, anafanya miujiza kwa uwezo wa Beelzebuli. Nimehubiri sehemu moja, kumetokea miujiza mingi sana. Wandugu wa makanisa ya jirani walipoona watu wanaokoka, wakaanza kutangaza Ndunguru ni Freemason kila kona. Uzushi, sio? Wakati mwingine walimuita Yesu amelukwa na akili, eh? Uzushi ni roho mbaya sana ambayo wakati mwingine inaharibu sana kanisa. Ndio maana katika moja ya amri 10 za Mungu Kutoka ile 20:16 anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Mungu aliweka ndani ya amri ya 10, sababu uzushi ni roho mbaya. Nakumbuka binti moja alimzushia mchungaji. Yule binti ghafla alipata mimba. Alipopata mimba akasema mimba hii ni ya mchungaji. Na mwenzake alimwambia ukitaka usifukuzwe kanisani sema ya mchungaji. Na yeye akaropoka akifikiri atabaki kanisani. Kikao kikakaliwa, mchungaji akajitetea akashindwa. Binti ameng'ang'ania ni ya mkwako mchungaji. Mchungaji akaondolewa kanisani. Mchungaji kule kwetu kuna bwawa la Mtera, akarudi Mtera kwenda kuvua samaki. Yule binti mimba imekuwa miezi 9 imefika kujifungua, anajifungua mtoto Muhindi. Wanamuuliza vipi? Anasema ni watoto wa bosi wake, alikuwa anafanya kazi kwa Wahindi. Vile vijana wakawa wanafanya naye uni, akashika mimba. Wanamwambia kwa nini ulisema mchungaji? Anasema nilisema kwa sababu waliniambia nikimtaja mchungaji sitafukuzwa. Hebu angalia uzushi unavyoua. Unamleta mtu nyumbani kwako kama mtu mzuri, alafu anazua juu ya mume wako, anazua juu ya mke wako. Angalia leo mahouse girl walivyoharibu nyumba za watu. Wanaweza kuchonganisha huyu akavuta, huyu akavuta, wakagonganisha moto pale. Hakuna roho mbaya kama uzushi. Yusufu akavuliwa, akaibishwa, akanenwa vibaya sana. Hali ikawa mbaya. Unafahamu watu wanakufa kwa ajili ya kusingiziwa. Watu wanaumia, watu wanalia, watu wanahama kanisa. Yusufu akaibika. Hebu unajisikiaje pale mtu anapokuzushia neno baya? Unafahamu maneno ni mabaya afadhali vitendo, sio? Nataka nikwambie, mara nyingi dawa ya mzushi, mtu anapokuzushia kitu kisicho sahihi, ukitaka uendelee kumshinda, jifunze kukaa kimya. Ukijitetea ndio kama vile unaongeza zaidi. Ndio maana maandiko yanasema wakati fulani Yesu aliamua kukaa kimya. Haleluya. Yusufu akanenwa vibaya, kila mmoja akamwita mbakaji. Mimi nafahamu tuna watu wengi leo wameshuka hata kiimani kwa maneno mengi makali walioambiwa, lakini siri ya moyo wao wako salama. Ila shetani ameinua watu kuharibu sifa ya mama fulani, sifa ya baba fulani, sifa ya binti fulani.
Sifa ya kijana fulani. Biblia inasema mama mke wa Potifa akashika kanzu kama ushahidi kwamba huyu alitaka kunibaka. Mimi na wewe leo tunafahamu Yusufu hakuwa mbakaji. Lakini unafikiriaje mtu wa pembeni angefikiri nini? Sababu kanzu iko pale. Maandiko yanasema kupitia jambo hilo la uzushi lilimpeleka Yusufu gerezani. Maandiko yanasema wakati Yesu anasulubiwa, Mafarisayo wakatafuta mashahidi wa uongo kumtia hatiani. Piga hesabu vizuri ufikiri. Ni vizuri ufikiri kabla hujanena jambo. Kuna watu ni wapesi sana wa kuropoka, wa hisia kubwa, zinaua sana maisha ya kiroho. Wakati fulani nilikuwa najiuliza, ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi, sasa mnakwenda kuhubiri, huko njiani msizungumze ovyo. Uzushi ni dhambi mbaya sana. Lakini hebu niseme kanzu ya tatu kwa sababu ina muda wangu. Kanzu ya tatu ya Yusufu ni kanzu ya kifalme. Hii ni kanzu ambayo mfalme mwenyewe ndiye anamwachia Yusufu. Baada ya ndugu kumkataa, baada ya kuzushiwa mengi, ndipo Mungu anaangalia stamina ya Yusufu kuweza kustahimili majaribu, anamvika kanzu ya tofauti. Haleluya. Hebu ngoja nikwambie mambo machache. Yusufu ni mfano sana wa Yesu Kristo. Yesu Kristo alivuliwa nguo zake wakati anasulubiwa. Maandiko yanasema Yesu alikuwa na kanzu nzuri iliyoshonwa juu mpaka chini, haionekani. Haionekani pindo la uzi wake. Na wale maaskari wakati wanamsulubisha walimvua. Unafahamu kwamba Yesu alisulubiwa uchi wa nyama? Ni ile tu anakuwekea kama amevaa kanguo. Sababu Wayahudi walikuwa na hali fulani. Ukisoma Matendo ya Mitume 12, Petro akiwa gerezani anavuliwa nguo zote uchi. Yesu Kristo alivuliwa nguo uchi, ni mfano wa Yusufu. Haleluya. Hebu angalia. Yesu alipendwa na baba yake sana. Ndiyo Mungu anasema huyu ndio mwanangu mpendwa ninaopendezwa naye. Yusufu alipendwa na Israeli sana. Yesu Kristo alichukiwa na ndugu zake sana. Katika Yohana 7 mstari wa 5 mpaka ndugu zake wanasema utajificha hata lini? Jionyeshe. Wanatheolojia wanafahamu kwamba ndugu zake Yesu wote hawakumkubali Yesu waliozaliwa nao tumbo moja. Walimkubali mpaka baada ya kufufuka. Yesu aliuzwa na Yuda kwa vipande 30. Wakati Yusufu ndugu zake walimuuza kwa vipande 20 vya fedha. Sio? Yusufu baada ya kutendewa mambo mengi alikuja kupewa kanzu nzuri ya kifalme. Na hata Kristo wakati anafufuka hakurudia tena sanda zile. Hata anapofufuka anasema usiniguse. Haleluya. Nataka niseme hivi kabla sijaenda mwisho. Yako mambo ambayo umepitia, ndugu wamesema vibaya, majirani wamekuzushia, lakini kanzu ya tatu itakayokuja kwako ni kanzu ya kifalme. Hii itatoka kwa Baba mwenyewe.